Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mimi Sheikh Karimuddin Shams, kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ningependa kuishukuru sana serikali yetu kutuletea msaada huu wa chanjo na ni muhimu sana kuishukuru serikali yetu kwa sababu ni mafundisho yetu yaliyo bora na mema kabisa kwamba asiye shukuru watu au wafadhili wake hawezi kumshukuru hata Mungu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu na mpango huu ni mzuri na ni muhimu sana, na ningependa kuwaomba wananchi, mimi nimechoma leo sindano, wananchi wote wanatakiwa wafanye haraka kwa sababu kuchelewa katika mambo ya ugonjwa unaleta madhara tu tena mkubwa zaidi. Sisi sote ni shahidi mara kwa mara juu ya ugonjwa mbalimbali, na tunaendelea kuwashuhudia vingine wenzetu ambao wanaendelea kupata shida na tabu. Unajua thamani ya kupumua vizuri, unajua pale tu ambapo unaanza kukosa kupumua. Kwa hiyo tunamwomba Mungu asifike hata mmoja wetu katika hali ya namna hii, tuishi vizuri salama salimin, lakini tukimbie kupata chanjo iliyo ni bora na ni salama, na kama mkuu wa mkoa leo amesema ni imani yetu ni chanjo, ndiyo serikali inavyotakiwa ifanye hivyo.
Raia, tuendelee kushikamana na viongozi wetu hasa katika haya mambo ambayo yanatuletea maendeleo na uzima na usalama wetu. Tuyazingatie, tuyafanyie kazi. Jitihada zozote za mafanikio zinatakiwa zipate ushirikiano. Kama zipate ushirikiano, basi matokeo yanakuwa madogo. Kwa hiyo wananchi, popote pale mlipo, kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala wetu, kwamba yako mambo ya msingi ambayo tumekuwa tunafundishwa na kuhimizwa hasa katika kukabiliana na janga la korona. Tusiyapuuze, tusiyafanyie mzaha, tutekeleze kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu, ili mwisho wa yote matamanio yetu ya watu wote kuwa salama na wazima yaweze kutimia. Hiyo ndio rai yangu kwetu sote, kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu katika mapambano haya dhidi ya janga la korona.
Ndugu zangu, janga hili ambalo limetutokea sisi hapa Tanzania na duniani kwa ujumla sasa hivi ni janga zito na gumu, lakini kama ambavyo tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunaamini kwamba mbingu na ardhi ameumba yeye na vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi ameumba yeye, na kwamba uendeshaji wa vyote hivyo uko kwake yeye Mwenyezi Mungu, na kwamba hakuna linalotokea isipokuwa kwa mipango yake Mwenyezi Mungu. Hivyo ni wazi kwamba kwa jambo hili kubwa na janga kubwa kututokea, amelileta yeye, na yeye anafahamu namna gani atatulinda na atatuondosha na jambo hili. Lakini pamoja na hali hiyo, ni kwamba zile jitihada zetu za kibinadamu zinazofanywa au tunazozifanya tukiongozwa na viongozi wetu, na waasa ndugu zangu, tujitahidi kuzifuata sana.
Habari za Mwenyezi Mungu, halafu tukaanza kuhubiri habari ya chanjo. Niwaeleze tu kwa kifupi kwamba katika Biblia wa Efeso sura ya 6 mstari wa 11, ninanukuu, panasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Ugonjwa ni hila ya shetani. Tumeamriwa na Mungu tuwe wepesi kuzipinga hila za shetani kwa kutumia silaha zote. Sasa silaha zote ni zipi? Hata chanjo ni silaha. Kwa hiyo silaha zote zitumike kupingana na kupigana na ugonjwa.